Ya kimungu sio huduma ya biashara, lakini wafanyabiashara walikuwepo hata enzi za Yesu hekaluni. Yesu alienda hekaluni akapindua pindua meza za wafanyabiashara waliokuwa kwenye nyumba ya Mungu wanafanya biashara. Kwa hiyo leo makanisa yamegeuzwa kuwa biashara, lakini yuko mwenye kanisa siku moja hatakuja kupindua pindua na kujua kwamba kweli waliokuwa sahihi wapo au hawapo. Bwana Yesu asifiwe. Biashara zipo zinaendelea madhabahuni, naoni shida kutangaza biashara zao, lakini kama wanavyotangaza biashara zao, na sisi tunalitangaza jina la Yesu aliye hai, ya kwamba hatufanye biashara yoyote, bali tunahitaji neema ya Kristo ambayo mwenye kanisa anakuja, hatakuja kulifufua kanisa lake na kutunyakua sisi ambao ni mwili wake. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza hayo kwa sababu tumeona kikao kimekaliwa cha kumuua Samson. Mwanamke ametafutwa akajipitisha kwa Samson, Samson akamtamani. Baada ya kujipitisha, kikao kikakaliwa tena, tumpe vipande vya fedha ili atimize kusudi la kuua maono na ndoto alizonazo Samson. Kikawekwa kitita cha fedha mezani, tukamilishie jambo hili ili apate kuangamizwa. Lakini sio hilo tu, Wayahudi wakaandikiwa waraka, tuangamize hao Wayahudi. Na Hamani akatoa na fedha, atakayefanikisha kuwaua watu nitalipa kitita cha fedha. Na ukiangalia kwa haraka haraka, Biblia imesema mara pengine kwamba fedha ni jawabu la mambo yote. Sasa kama jawabu la mambo yote, kwa nini hiyo fedha baadhi ya watu wanaitumia kuua wengine? Na kwa nini wengine hiyo fedha wanaitumia pia kuua huduma za watu wengine? Bwana Yesu asifiwe. Nitoe mfano mmoja tu. Kuna askofu mmoja hapa Tanzania, ni mkubwa tu, ana kanisa kubwa, sio kanisa na makanisa mengi. Miaka kadhaa iliyopita walipewa watu fedha, wakaandaliwa mama kwenda kumchafua, na wakaona itoshi, wakalipwa fedha watu wengine, zikatengenezwa picha chafu, wakakata kichwa kuweka kichwa cha mtu mwingine ili wamchafue huyo askofu. Hakuna asiyejua. Maana yake fedha inaweza kutumika kujenga ufalme wa Mungu, na pia fedha inaweza kutumika kubomoa ufalme wa Mungu.